Unakaa vizuri. Where are you? Are you my bro?
Hi. Hi.
Mungu apewe sifa sana.
Amen.
Tumetoka mbali, si ndio?
Na tunaenda mbali.
Mbali.
Mungu yuko na sisi.
Ukiona watu wawili nyinyi, ujue Mungu ametutoa. By the way, Mungu ametutoa mbali.
Si hapa.
Saa hii tunatoa tu ushuhuda tukipatana.
Utukufu ni kwake.
Tunasema tunakumbuka. Unakumbuka. Oh Jesus.
Utukufu ni kwa Mungu.
Utukufu ni kwa Mungu.
Tukicheza wacha tucheze.
Na mbona tumevaa nguo zinafanana na tunakuja kupana?
Tukiabudu wacha tuabudu. Usituonee wivu.
Hakuna mtu anatuonea wivu.
Mungu mahali ametutoa, tuseme tu ukweli.
Ukweli. Hata
Hatukuwahi tarajia tutafika hapa.
ukweli.
Tuko ghorofa ya 10. Hatujai panda ghorofa, hatujai tumia lift. Mimi sijai tumia.
Ulikuja ukanichukua.
Ni Mungu. Sasa airport.
Ulikuja ukanichukua.
Tumeenda airport.
Hebu nikakupeleka.
Nimeenda majuu.
Ukaenda studio.
Na nikatoka studio, nimeenda ghorofa kutumia lift. Lift unafikiria ni ya bodaboda, unapanda lift unapepwa. Kumbe kuna unasimama na unapelekwa juu. Utukufu ukipanda, twende nayo.
Wewe pia unapanda. Uko
Twende hivyo hivyo. Bwana ni mwema, Bwana atubariki, na sio sisi peke yetu, kuna wengine tunawaombea.
Sasa ngoja kwanza nikwambie.
Yes.
For example, unajua sisi tumefanya kazi kama ya cleaner.
Yes.
Tumefanya kazi ya housemaid, tumefanya kila.
Security. Yes.
By the way, tulikuwa tunaamka hata saa 10, saa 9.
Tunalala tu hours.
Tunatembea na kabagi kwa mgongo.
Huyu Mungu. Wewe Mungu ushike.
Na uji yenye ya sukari ama majani na maji kwa thermos. Na tulikuwa na furaha by the way.
Na amani tuko nayo.
Tunabeba, imagine unabeba maji na majani umeweka kwa mgongo, unaenda nenda kazi na sasa hiyo utalipwa baadaye.
Yes. Yes.
So wacha
Hatuogopi.
tuambie kuna ushuhuda katika kila kazi unafanya.
Kweli.
Kuna ushuhuda katika kila mapito unapitia.
Kweli.
Na hiyo mapito unapitia, ujue Mungu anakuandaa kwa sababu ya kesho.
Yes.
Yaani mimi nimekutana na my brother na nikasema Mungu ni mwema.
Asante Yesu.
Asante sana brother yangu kwa kuja kunitafuta.
Nashukuru dada.
Ninashukuru sana Mungu kwa ajili yako.
Yes.
Umekuwa advisor wangu.
Asante.
Umekuwa first born.
Asante.
Nakumbuka sikuwa na advisor.
Asante.
Ulikuwa unaniita unaniambia dadangu kaa hapa sikia.
Ndio.
Fanya hivi, fanya hivi.
Asante sana.
Hata ile wakati nilikuwa naenda kutafuta passport, wewe ndio ulikuwa advisor.
Yes. Asante Mungu.
Ulikuwa unaniambia enda hivi na Mungu akutangulie.
Mungu ni mwema.
Kila wakati ulikuwa unaniombea. Na kila wakati ulikuwa unaniuliza, Monica, umekulako?
Yes.
Hapo kwangu kuna kitu fulani.
Kusuma.
Monica, kuna kitu fulani. Usilale njaa, pita huku. Aki Mungu akubariki. Mungu akupe neema.
Amen.
Mungu akuinue pamoja na yani vizazi na vizazi.
Amen. Amen.
Alafu shemeji najua utaona hii.
Yes.
Huyu. Hey, tumetoka mbali. Acha niseme wakila kwa mila tai.
Kuchalei.
Mutafomu kwa fumbi kwa maji ya chumvi. Lakini Mungu ametung'arisha. By the way, tunashukuru Mungu.
Tunakula chapati.
By the way, na hata si tumekula ugali. Hata saa hii tulipika, tumeenda tumekuja hapa tukapata ugali.
Yes.
Hapo mwenye nyumba amepika ugali.
Yes.
Alipika jana ugali na akapika chai. Akatuuliza mnataka mkate, chapo ama nini? Sisi tukasema leta ugali tuanze naye kwanza, hakuna kuharibu chakula.
Kusuma.
Sababu tunakumbuka kuna wakati tulitamani hiyo chakula.
Yeah. Tulilala njaa.
Kuna wakati tulibeba maji na chumvi.
Yes, yes, yes. Mungu.
Huyu Mungu, nani wewe? Trust in your prayer.
Yes.
Trust in everything you do.
Yes.
Mungu akutangulie.
Tutaishi kwa neno.
Na najua kama nimekutana na brother yangu huyu, najua pia wewe utakutana.
Yes.
Kuna mtu atakutana na aseme maisha yako yamebadilika na ni Mungu amekutenda.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanya hutu hutu wacha.
Tunaishi kwa neno.
Tunaishi kwa neno. Hey.
Yohana 1:1 inasema neno.
Neno la Mungu.
Naye neno alikuweko kwa Mungu. Yaani Mungu ndiye neno.
Ehe. Sasa inatuambia kwamba tutamke mazuri.
Yes.
Tunaumba future yetu kwa Mungu.
Yes.
Tunapokea afya mzuri kwa ajili ya maneno ambayo tunatamka.
Yes.
Watoto wetu wanasoma wanafika mbali kwa ajili ya nini?
Ya maneno tunatamka.
Yes.
Yaani tutamke baraka.
Yes.
Yaani Mungu alikuwepo na akatamka na vyote vikakuwepo.
Yes.
Hey, nani? Nani ukitamkia mazuri?
Usiogope, usichoke.
Tukazane.
Yes.
Tunaona hata tumekutana na sijui kwa nini tumevaa manguo zinafanana. Unajua utasema wewe ni twin wangu.
Ni neema.
So bro, tunawapenda sana.
Yes, hi guys.
Tunajiandaa kwenda kumtukuza Mungu, tunaenda mahali ibada na tunajua kwamba watu wanaenda kubarikiwa.
Amen.
Tunajua kwamba Mungu anaenda kutenda mema.
Amen.
Mimi nawapenda, yaani nawapenda tu sana.
Yes.
Ninajua mnanifollow.
Yes.
Ninajua mnapenda nyimbo zangu. Na wewe unawaambia aje?
Kuna neno, kuna baraka.
Unawaambia aje kwa YouTube yangu?
Mimi nitawasomea neno tu, Yohana 1:1, ndio tumalize na neno la mwisho.
Kweli?
Mnaotutazama, mnaotusikia, tuko hapa ni kwa sababu ya neno.
Ukweli?
Sikujua nitaona siku kama hii, nitakutana na dada Monica siku kama ya leo. Hata na wewe yule mumeachana miaka 10, miaka ngapi, atakukumbuka na utamkumbuka kupitia neno.
Haleluya. Mtapatana kwa furaha.
Mimi kukutana na Sister Monica tulikutana kwa neno. Kuna mahali tulikuwa tunasherekea baraka ndogo kwa Mungu, nayo imetusalia matunda mema. Nitawaacha na neno katika Biblia inasema hivi, Yohana 1:1 inasema hivi, hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nasema hivi wapendwa, nina moyo wa kuambia wale watu, wale wamekataliwa, wale wamedharauliwa, wale wanafinyiliwa, kwamba kuna Mungu.
Amina.
Mungu anaweza kuwa anachelewa ni kwa sababu anataka ujijue. Utakapojijua mpendwa, utaona mambo makuu.
Amen.
Ninayoyaona leo sikuyatarajia kwa kuiona kwa macho, lakini niliiona kwa kiroho.
Amina.
Na dadangu ananiambia kupanda ndege aliiona miaka ya nyuma kama miaka 9. Sikujua kama mimi nitawahi kutana na mtu anatoka airport nimsalimie, lakini neno limetimia. Hata na wewe litimie ndani mwako.
Amina. Amina.
Ndoto umetarajia yawe ya kesho, kama kesho haitapatikana, amini Mungu itakuja.
Mungu atatenda.
Bwana awabariki. Naitwa Peter Wafula Tindi ambaye ni kijana mdogo sana. Nimeishi kujidharau nikijiita chokora.
Hakuna chokora.
Siku ya leo dada Monica ameondoa hilo jina. Kama nilikuwa nimekuambia leo niite Mbarikiwa.
Amen.
Bwana akawabariki na Bwana akawatende mema.
Amen.
Dada yangu, tunaenda kutoa wimbo moja. Ukiniona ninacheza, niache nicheze.
Amina.
Ukiona nasikia kutondoka na machozi, ni furaha ambayo sikutarajia.
Amina. Amen.
Bwana ni mwema na Bwana atubariki. Tunatoka Bungoma, sisi ni Waluhya. Ukituona tuko weupe, tumeoshwa tu na neema. Bwana ni mwema, Bwana atutende mema.
Unawaambiaje kwa YouTube yangu na
Mbarikiwe sana. Dada Monica anaitwa Dada Monica Mamati. Kuna nyimbo mingi sana ameweka pale. Nyimbo zake ni za kutubariki na kutujenga. Mimi nimedharauliwa, lakini ninaposikia nyimbo zake ninaonanga kwamba kuna mahali ninaenda. Kupitia nyimbo zake zimenipa nguvu, nikajijua, nikabarikiwa na shamba, nimebarikiwa na watoto 6, wanaume watatu, wasichana watatu. Ingia YouTube, tafuta Dada Monica
Mamati.
Mamati. Kuna nyimbo mingi ambayo siwezi kuambia ni gani, lakini kuna nyimbo ambazo zitakubariki.
Amen.
Kuna Skiza Tune tutawaletea.
Amen.
Bwana wabariki. Kuna nyimbo mpya anaenda kutoa. Mbarikiwe sana.
Amen. Hi, hi.
Thank you, Lord.
Thank you.